Kwa hiyo kadhalika Sheikh Kahlan alisemaje? Kasema kuna hunaka wahyun matlu ambayo ni Al-Quran, na kuna wahi ambayo ni sira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Yuha. Allahu akbar.
Maana yake chochote aliyokuwa anakifanya na alikuwa anakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kama vile level ya Qur'an, chini ya level ya Qur'ani, lakini ni wahi toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hafanyi lolote, hasemi lolote isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Hafanyi, hasemi wala hafanyi isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Sawa, tuje hatari kubwa sasa hivi ya kupingana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tukiwa tunazingatia nimekuachia mawili, kama nyinyi mtashikamana nayo hamtopotea kamwe, Qurani na Sunna.
Naam, hiyo moja. Ya pili, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wadhih, bila shaka yoyote, bila wewe kuhitajia kwenda kwa shekhe ili ufahamu kuwa kuacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili katika ya dalili ya unafiki.
Allahu akbar.
Kadhalika katika hatari kubwa ya kuacha na kupingana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kawacha jambo kama hilo ni dalili ya unafiki.
Naam. Subhana.
Akasema katika kitabu chake, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa.
Anka sududa, la hawla quwwata illa billah.
Naam, wakisikia au wakiteremshiwa au wakiambiwa njooni mkasikiliza aliyoteremsha Allah na mkamsikiliza Mtume, raaita almunafiqin.
Naam.
Kwa hivyo wanafiq daiman wanamchukia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wanazuia, yasudduna anka sududa, manake wanajikinga na wanakimbia, hawataki, wanakaa mbali.
Kwa hiyo wanakuwa wanazuia ile kuja kumsikilia, kuja naam, wanakaa mbali.
Na hiyo Sheikh Rashid ni toka enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama.
Subhanallah ta'ala.
Sio tu wale wanafiki wa pale, bal mpaka siku ya Kiyama utakuta mnafiki anamchukia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, na atajaribu kufanya tashwish, na baadhi yao ni hatari kubwa, kama vile mmoja kajitokea akasema kufunga Ashura ni bid'a, sawa.
Allahu akbar. Ndio. Naam.
Yani umma yote, maulama wote waliothibitisha kufunga Ashura ina fadhila yake, atakuja yeye atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hilo wala kadha. Sasa watu wa kawaida wanaanza kuchanganyikiwa, na ukija ukajua utakuta huyu ni katika wanafiki.
Tashwish. Na huenda shekhe subhanallah akawa ni mwenye kudhihirika na mandhara sunna ambaye anaaminika, labda ukimwona mbele yako ni shekhe au amefuata sunna.
Ndio, naam,
Sasa watu wanachanganyika na mashekhe wenyewe wanapingana, na ndio hatari hapa shekhe.
naam, hiyo hilo jambo.
Naam.
Jambo lingine, kuna baadhi ya ndugu zetu ambacho nakipenda kwao, labda yeye atakuwa na ukasoro katika kufata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anashika adabu zake, hawezi kuipinga ile nani sunna, wala hawezi kuisema vibaya, bali yeye mwenyewe anakiri kuwa namuomba Allah anisaidie niifate ile sunna.
Allahu akbar.
Hawa bado wapo katika kheri. Hatari ni wale ambayo atamuona leo Sheikh Rashid kavaa imama na ana ndevu na akaanza kumcheka. Sasa hapo akimcheka nikamcheka nani?
Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasara yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wapo katika hatari kubwa.
Naam.
Ndio maana nasema sisi wote tuna kasoro. Hata anaojitahidi sana kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo, mwendo, hakadha, atajikuta bado ana kasoro.
Naam.
Sawa, haina shida kwa sababu sisi ni binadamu, sawa tu, sawa.
Jubilna ala khata, kullu ibn adam khata. Naam.
Lakini kuja kucheka au kupinga au kujaribu kuzusha kiliokuwa si sunna na kumpenda mtu yote zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ni hatari kubwa.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Naam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kasema katika kitabu chake, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni Mkiwa kweli nyinyi mnasema kweli nyinyi waumini na kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna njia isipokuwa kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tuhibbuna Allah. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.